Auombe sasa usiweke.
Na wewe Bwana, maneno ya kinywa.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Mimi kwa majina ni Pastor Abraham Kipruto kutoka kanisa la AIC Lingway na AIC Muskut. Na ninashukuru Mungu kwa sababu kwa kukutana nanyi siku ya leo tangu wiki iliyopita ambapo tuliagana ya kwamba tuweze kukutana wiki huu, na tena karibuni katika ibada ya siku ya leo. Mada yetu ya siku ya leo inasema when things don't go your way. Yaani wakati ambapo mambo hayaendi katika njia ambayo wewe mwenyewe ungependa ama njia ambayo ulikuwa unatarajia. So mambo kama hayo yanakuwa katika kila wakati miongoni mwetu. Tunakumbuka ya kwamba tunapoangalia katika neno letu la siku ya leo kutoka katika kitabu cha Hesabu mstari wa kwanza, mlango wa 11 mstari wa kwanza na kuendelea hadi 15. Inaongea juu ya wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri. Na walipokuwa njiani, wana wa Israeli waliweza kulalamikia Musa kwa sababu mambo hayakuenda katika njia ambao walikuwa wanastahili. Hawakupata chakula ambao wakati ule walikuwa wamezoea, na walitarajia kupata chakula ambao ni chakula bora, lakini hawakuweza kuridhika na yale ambao Mungu aliweza kuwapa. Na kabla hatujasoma neno letu la siku la leo, nataka tuweze kuomba. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuja mbeleni mwako kwa wakati huu. Tunakushukuru na kuinua jina lako. Utuongoze katika ibada huu na neno lako. Mungu, naomba ya kwamba iweze kuwa ni ya baraka na iweze kutubariki, na tutakushukuru na kuinua jina lako katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Kwa hivyo nitasoma neno hili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Katika Hesabu mstari wa kwanza, mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi 15 likasema, watu walianza kumlalamikia Mwenyezi Mungu juu ya taabu zao. Mwenyezi Mungu aliposikia alishikwa na hasira, akawapelekea moto. Moto huo uliwaka kati yao na kuchoma upande mmoja wa kambi. Watu wakamlilia Musa, naye akamuomba Mwenyezi Mungu na moto huo ukazimika. Kwa hiyo mahali hapo pakaitwa Tabera, kwa sababu hapo moto wa Mwenyezi Mungu uliwaka kati ya watu. Mstari wa 4. Miongoni mwa Waisraeli walikuwa na kundi fulani lililoandamana nao ambalo lilikuwa na hamu kubwa. Waisraeli kwa mara nyingine walililia wakisema, laiti kama tungeweza kupata nyama ya kula. Tunakumbuka samaki tuliokula katika Misri bila malipo, matango, matikiti, mboga, vitunguu na vitunguu sumu. Lakini sasa nguvu zimetuishia na hakuna chakula kingine isipokuwa hii mana tu. Mara ilikuwa kama punje za mtama. Mana ilikuwa kama punje za mtama. Rangi yake ilikuwa kama ya pedoza. Watu walizunguka zunguka na kukuisanya, kisha waliisaga kwa mawe ya kusagia au walitwanga kwa vinu. Alafu walitokosa vyunguni na kutengeneza mandazi. Ladha yake ilikuwa kama ya mandazi yaliyokaangwa kwa mafuta. Umande ulipoanguka kambini wakati wa usiku, maana pia ulianguka pamoja na huo umande. Mstari wa 10. Musa alisikia watu wakilia katika familia zote, kila mtu penye lango la hema lake. Basi hasira ya Mwenyezi Mungu iliwaka sana, naye Musa alichukizwa. Ndipo Musa alipomwambia Mwenyezi Mungu, kwa nini unanitendea vibaya mimi mtumishi wako? Mbona hupendezwi nami? Kwa nini umenitwika mzigo wa kuwatunza watu wote hawa? Je, ni mimi niliyewazaa hata ukaniambia niwabebe kifuani pangu kama mlezi abebavyo mtoto mchanga na kuwapeleka mbali mpaka nchi uliowapa kuwapa babu zao? Nitapata wapi nyama ya kuwalisha watu hawa wote? Maana wanalia mbele yangu wakisema, tupe nyama tule. Siwezi kuwatunza watu wote hawa peke yangu. Hilo ni jukumu kubwa mno kwangu. Ikiwa hivi ndivyo utakavyonitenda, afadhali uniue mara moja kama uniue mara moja. Kama ninapata kibali mbele yako, usiniache nikakabili taabu yangu. Ndugu msikilizaji, Tumeona jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyolalamika na walivyowendea Musa wakilalamika. Kwa hivyo walipokuwa wanaendelea, tunaona ya kwamba kuna mambo ambapo hao waliweza kulalamikia. Na ninataka tuagane na tuangalie siku ya leo ya kwamba mambo kama hayo yanapokuja, je, unastahili kufanya namna gani? Kuna mambo ambayo wakati mwingine unavyofika unastahili kufanya namna gani? Kuna mambo matano ambayo mimi nimekuandalia siku ya leo, ambapo wakati ambapo imefika wakati kama huo, wakati ambapo kuna mambo ambayo umekosa na mambo haijaenda katika njia ambayo ulikuwa unastahili, kuna mambo ambayo utakayofuata. Jambo la kwanza nikasema ya kwamba be brave, yani be brave, ya kwamba wewe uwe hodari, usiogope wala usifadhaike. Ikasema about discovering who you are, many of us have our lives totally mapped out. This how many children I'll have. This is where I'm going to live. This is what work I want to do, to the point where we may not question whether it's what we truly want. So when something unexpected happens that changes our life plans, it can shake us to core. Wakati mambo mwingine ambapo yanafanyika, ambapo pia yanaweza kutingisha maisha yetu, tunaona ya kwamba inatutingisha mpaka hata tunakosa lengo, kwa sababu vile ulikuwa unatarajia haukuweza kuipata. So tunasema ya kwamba kuwa hodari, kuwa na ujasiri. Hivi ndio tunasema ya kwamba kuwa na ujasiri. Unapokuwa na ujasiri, hata kama haijaenda vile ulivyokuwa unatarajia, kaa chini na uwe na ujasiri na useme sawa, haijaendelea, lakini mimi sitakufa moyo. Huyo ni kuwa na ujasiri, kuendelea mbele, na hata wakati ambapo unaona ya kwamba umefika mwisho, hivyo ndio wakati ambapo pia mambo yatakavyokuja yakiwa katika njia nyingine, unapokabiliana nayo kwa ujasiri. So, and this can feel very uncomfortable. Be brave, write those feelings out. Yaani kuwa jasiri na uondoe mawazo hayo. Ondoa hayo mambo ambayo yanakutia uoga, because you may just discover what it is that you are truly in search of. Kwa sababu unapokuwa jasiri, hapo ndio utaweza kugundua ambapo mambo ambayo ulikuwa unahitaji ama unatarajia. Jambo la pili ambalo tutaangalia, ndugu msikilizaji, ni kwamba be honest. Yaani uwe mtu ambao tunasema ya kwamba ni honest, mtu ambao ni wa kuaminika. So with yourself, yani uwe mwaminifu kwako wewe mwenyewe. Kabla haujakuwa mwaminifu kwa watu wengine, ni lazima uwe mwaminifu wewe kwako wewe mwenyewe, kwa sababu even though life hasn't turned out the way you had planned, it does not mean that you have failed. Haimaanishi ya kwamba hata kama mambo haijaenda vile wewe ulikuwa unatarajia, haimaanishi ya kwamba wewe umeanguka katika maisha au umeteresa katika maisha. But acceptance is necessary. Accept what it is. The sooner you realize this, you will be able to think clearly and take steps in the right direction with positive mind. Jambo la kwanza ni kwamba it's okay, usijikasirikie. Hata kama uko na hasira ambao unaona ya kwamba labda imekuumiza ndani ya moyo, lakini lazima utambue ya kwamba kuna mambo ambayo lazima pia uwakubali na iweze ambia moyo wako ya kwamba tulia, sawa, nimekubali. Na ukishakubali, waambie moyo wako ya kwamba nimekubali. Na ukishakubali, unakuwa mwaminifu kwako wewe mwenyewe. Na unapokuwa mwaminifu kwako wewe mwenyewe, utaweza kuendelea na kuchukua hatua nyingine, kwa sababu kweli mambo hayajaenda vile ambavyo ulikuwa unavyotarajia. Kwa mfano, wana wa Israeli walipokuwa katika mahali pale, kama wangeweza kukubali ya kwamba kwa sasa hakuna nyama, maisha ingeendelea. Wangeweza kukubali ya kwamba sasa tunatumia tu mana peke yake, maisha ingeweza kuendelea. Lakini kwa sababu mawazo yao yalikuwa bado yako katika mambo ya nyama, yalikuwa katika mambo ya mitikiti, yalikuwa katika mambo ya vitunguu, walikuwa katika mambo mengine ambao waliyapata pale wakiwa nchi ya Misri. Jambo la tatu ni kwamba be open, yaani uwe mtu wa uwazi to a different life and to new experience. Yaani uwe mtu wa uwazi katika maisha tofauti Na pia mtu ambao amepitia katika uzoefu fulani. There is no point hanging on to what could not have been because it can make us bitter and resentful. Tunapokaa katika mambo ambayo tumeyapitia haitatusaidia kwa sababu tunaangalia ya kwamba itatupea tu machungu ya kukabiliana na maisha kama hiyo kila wakati ambapo tutaishi katika uchungu na hasira. Na unaona ya kwamba wana wa Israeli hasira yao ilipowaka iliwakia Musa mwenyewe. Na wakati Musa aliposikia pia akakuwa na hasira na akaambia Mungu ya kwamba je, ni mimi ambao niliwazaa hawa watu? Mbona umenipea watu ambao ni mzigo mwenye mimi sitaweza kubeba? Hivyo ndio hasira ya Musa ilivyopanda, na akamwambia Mungu, heri hata uniue kwa hasira. Jambo la nne tunaangalia ya kwamba be gentle and kind with yourself, yaani kuwa mnyenyekevu na kuwa mtu wa upole ambao ni tunasema ya kwamba ni mtu ambaye is so kind to himself or herself, ambao mtu ambao unakuwa na upole pamoja na unyenyekevu kwako wewe mwenyewe. Whether you believe what has happened in your life is your fault or not. So wewe ukubali jambo ambayo imetendeka katika maisha yako ama haijatendeka katika maisha yako, ni jukumu lako. You must be gentle with and forgive yourself. Kuwa mpole na ujisamee, kwa sababu haukuweza kupata ambayo yanatarajia. Wewe pia kuwa mpole na ujisamee. It serves no one, especially not you, if you don't talk to yourself lovingly. Usipojiongelesha wewe mwenyewe na upendo, haina maana. So to create a life of purpose, we must first love ourselves. Ili tuweze kutengeneza maisha ambayo iko na lengo, ni lazima tujipende sisi wenyewe, because only then can our actions come from the heart. And when your actions come from your heart, you see clearly, feel strong, and you are sure of your choices. Hapo ndio utakuwa ile kusema ya kwamba utakubali mahali ambapo unaelekea. Jambo la tano ambalo la mwisho ni be trusting. Uwe mtu wa haki ama uwe mtu ambao tunasema ya kwamba ni wa kutegemewa. Of yourself, be trusting of yourself and the universe. All you can do is your best and go with the flow and trust that your life is turning out as it should be. Kubali, yani ya kwamba wewe mwenyewe ujikubali na ujiamini ya kwamba maisha yameenda hivyo, na vile maisha yameenda hivyo haita kufanya uweze kusimama na kukaa hapo kwa sababu haujajikubali. Wana wa Israeli hawakuweza kujikubali. Hawakuweza kujikubali kwa njia gani? Kwa sababu waliona ya kwamba yale ambao walikuwa wanapata Misri ilikuwa ni haki yao, na kama ilikuwa ni haki yao, basi hawakuweza kujiamini kwa yale ambao walikuwa wanayapata. So tunasema flow with the nature of life and you will have the strength to handle everything that comes your way. So going with the flow can be challenging. Yaani kwenda katika ile njia ambayo ile tunasema ya kwamba mtiririko itakuwa na changamoto, especially if you are someone like me who likes to be in control. So remind yourself constantly that even when you are tried so hard to create a life that you want, the universe may decide otherwise, and how you choose to respond to it, what matters. That is really what life is all about. Yaani wakati ambapo mwingine ambao unatarajia mambo yaende namna hii ama njia nyingine, ulimwengu inakupeleka katika njia nyingine. Na hivi leo tunasema ya kwamba wewe ukiwa kama Mkristo, kubali mambo changamoto yako, na ukubali ya kwamba kuna wakati mwingine ambapo mambo hayataenda vile wewe unavyohitaji, lakini Mungu hako pamoja na sisi ili atuweze kutupea mwelekeo, na tukubali ambapo wakati mambo kama hayo yametufikia, tuweze kukubali na tuone ya kwamba tunaenda katika njia hiyo na njia ambayo inastahili. So ninakushukuru ndugu msikilizaji, ukumbuke hayo mambo matano. Nimesema ya kwamba jambo la kwanza ni kwamba be brave, yani kuwa na ujasiri. Jambo la pili nikasema be honest, yani wewe uwe mtu wa kuaminika, ya kujiamini. Jambo la tatu ni kwamba be open, uwe mtu wa uwazi. Be gentle and kind, hiyo ni jambo la nne. Na jambo la tano ni kwamba be trusting, uwe mtu wa Tunasema ya kujitegemea, be trusting in your life and in the universe, na Mungu ataweza kukubariki. Na tutakapoenda kukamilisha, ninasema ya kwamba ndugu msikilizaji, tukutane wiki ijayo wakati kama huu, siku Jumapili ya Jumapili tutaendelea na ibada yetu ya siku hiyo, na tutashukuru na kusema uwepo wa Mungu aweze kutuinua na tuweze kuomba. Mungu, tunakushukuru kwa wema wako, ni asante kwa sababu ya wakati huu, uwe pamoja nasi mpaka uwe Mungu wetu wa mbinguni tutakapokutana tena wiki ijayo, tutakushukuru na kuinua jina lako. Asante kwa sababu ya neno lako, asante kwa sababu ya wakati mzuri ambao umekuwa pamoja nasi. Tunasema ni asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea msikilizaji, ninawaombea mtazamaji, au Mungu uweze kumtia nguvu katika maisha hii ya changamoto, katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Na Mungu awe pamoja nasi. Amina.
Wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Ninaponena juu ya maisha yangu, ninenea